Mwenyezi Mungu kwa kadiri ambavyo inapasa kumcha, na msije mkafa kama hamjawa wanyenyekevu. Mwisho, shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu wala msifarikiane. Huu ndio umuhimu wa muungano. Halafu mtu leo aseme kwamba hakuna umuhimu wote wa muungano, wakati katika kitabu kitakatifu imewekwa. Nimeona hapa, tumesikia wanasoma vijana wetu hapa. Kisha huko mwisho wakasemaje? Kule mbele aya za mwisho, walitakun minkum yad'una ila alkhair. Liwepo kundi katika nyinyi ambao wataamrisha mema na kukataza nini? Maovu. Hii ni Qur'an. Ilo kundi kuita watu wema ni kuwaita watu waunganike, tuunganike wote kwa pamoja. Ndio maana leo tumeitana hapa kusikiliza vijana wetu, tunahimiza nini? Umoja. Kwa sababu ya hilo, Jumatatu inshallah tunakutana wote kuadhimisha muungano wa Tanzania bara na Tanzania visiwani, na vyombo vyote vitakuwa live siku hiyo kusikiza jambo hilo. Tunathamini sana mchango wenu. Uende popote, taaluma yoyote, jambo lolote katika maisha, taasisi za dini, Qur'an ndo kisima cha maarifa yote. Amesema shekhe wetu hapa. Hawa watu wa algebra, maengineer, mechanicals, nani wote, madaktari wanatoka ndani ya kitabu hiki. Sisi tu kitabu chetu tumekitupa kidogo, lakini kama tuko tayari na kitabu chetu, hatuna sababu sisi tusiwe tumebeba kila mahali. Kutokana na umuhimu huo wa mazingira na mlivyoonyesha mfano Ashabul Kahfi Center, sisi tuambie kwa niaba ya waziri wa nchi, tutakuwa na mashindano kabambe kabisa ya mazingira. Mwanzo taasisi za dini hazikuwemo, lakini nimeshawishika na nitapeleka salamu hizi kwa waziri, na mimi na waziri utaenda kwa makamu wa rais kupata ridhaa yake, taasisi za dini ziingie katika mashindano hayo kabambe ya mazingira, utunzaji wa mazingira Tanzania.
Takbir!
Na naamini taasisi za dini tutashinda, hasa Ashabul Kahfi. Naamini tutakuwa washindi, na washindi hao hawatopewa fedha, wanaweza wakajengewa majengo, wakapewa vyombo vya usafiri ama vifaa vya kufundishia na kujifunza. Tuombe Mungu tufike, na itazinduliwa rasmi tarehe 5 mwezi wa 6. Kwa hiyo naomba tuitike vya kutosha, zikiitwa taasisi za dini tuwe wa mwanzo jamani. Naamini Ashabul Kahfi tunaweza tukashinda katika hilo.
Naitwa Dorothy Kilave, ni mbunge wa jimbo la Temeke, nami nimejumuika hapa kuangalia mashindano ya Qur'ani. Kwa kweli nimefarijika, hasa watoto wadogo wamekuwa ni watoto ambao wanatamani kuwa katika dini na hata wamefikia kuwa washindi wakubwa sana. Na mimi niseme siku zote waendelee kuwa hivyo, na hata hivyo waendelee kutuombea kama taifa ili tuweze kuendelea kuwa na amani kama ilivyo amani katika nchi yetu. Niwashukuru sana, asanteni sana.
Rahim, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Haruna Mustafa Mbese, ni kaimu mwenyekiti wa taasisi ya Ashabul Kahfi Islamic Center iliyopo eneo la Yombo Vituka katika wilaya ya Temeke katika mkoa huu wa Dar es Salaam katika nchi yetu hii ya Tanzania. Leo tarehe 24 ya mwezi wa 4 2021 tulikuwa na mashindano makubwa ambayo yamefanyika katika viwanja vya Argentina hapa leo. Tulikuwa na kundi la juzuu moja na kundi la juzuu 30 ambao walikuwa wamehifadhi msahafu mzima. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia mashindano yetu yameenda salama, na pia kuwashukuru viongozi wa kiserikali wakiongozwa na naibu waziri ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira ambaye amemwakilisha Mheshimiwa Suleiman Jafo. Lakini pia tulikuwa na viongozi wa kidini akiwepo chifu, naibu kadhi Sheikh Mkoyogole. Pia tulikuwa na mbunge wetu mpendwa kabisa wa wilaya yetu ya Temeke, naye alikuwepo, lakini na mkewe Jafo alikuwepo. Tunashukuru sana viongozi wetu ambao wameweza kuhudhuria na wadau wetu KC Development walikuwa wametusaidia na wadau wote waliotusaidia katika kufanikisha mashindano haya. Lakini pia kamati ya taasisi ya Ashabul Kahfi, taasisi nzima kwa ujumla ambayo wamewezesha mashindano hayo kufanyika. Pia niwashukuru watu wa media ambao wamewezesha habari hii kufika mpaka hivi leo. Sina mengi ya kuweza kusema isipokuwa tunashukuru na Mashindano yameenda vizuri na mshindi wa kwanza amejichukulia milioni 2 na laki 2. Kwa hiyo mshindi huyu ametoka katika taasisi yenu pendwa, taasisi ya Ashabul Kahfi Islamic Center Yombo Vituka, ambayo ndio taasisi iliyoandaa mashindano haya. Asanteni sana, tuko pamoja, tunakualikeni tena mwakani Mwenyezi Mungu atakapotujalia. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Ismail Yusuf Hamadi kutokea madrasa ya Ashabul Kahfi. Naziwazo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Ismail Yusuf Hamadi kutokea madrasa ya Ashabul Kahfi. Najisikia furaha kwa kuwa mshindi katika miongoni wa washindi waliotokea hapo leo. Na waisiji vijana wenzangu washikamane na Qur'ani kwa sababu Qur'ani ni mwongozo wa watu na ulimwengu kwa ujumla. Asante. Asante.
Jamvi.